Mujibu wa katiba ya Jamhuri, mtu wa kwanza kumwajiri pale Ikulu nitakapoingia Ikulu chop ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, kwa nini ninakwenda kumwajiri Mama Samia? Hilo lazima Watanzania mnielewe, kwa sababu wapo watu wanaojaribu kukwepesha ili tarajio langu. Tarajio langu, nimegundua kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mbobevu kwenye masuala matatu makubwa ya kimsingi ambayo mimi binafsi Costa Jimmy Kibonde yamenigusa. Ndugu zangu, endapo Oktoba 29 mtakwenda kunimiminia kula za kutosha, na ninaamini ya kwamba Watanzania popote pale wanaponisikiliza wamekubaliana na sera zangu, wamezikubali sera zangu, wamevikubali vipaumbele vya Chama cha Makini, hivyo vipaumbele vitatu, na hatimaye ninaamini wanakwenda kutumwagia kula nyingi Oktoba 29, na hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haitakuwa na kipingamizi chochote, lazima watamtangaza Costa Jimmy Kibonde kuwa rais wa saba wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu tumezungumza serikali ya Chama cha Makini, endapo mtatuamini kuhusu swala zima la elimu, tumesema kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu itakuwa ni elimu bure. Hivyo basi, kupitia hilo, vijana wa Kitanzania, akina mama wa Kitanzania, akina baba wa Kitanzania, tunaomba mtusapoti na mtuunge mkono ili tuende tukatimize yale matarajio yetu na ndoto ya Chama cha Makini. Tumesema ya kwamba ukimnyima kijana wa Tanzania elimu ni sawa kama umemfunga kifungo cha maisha jela. Hivyo basi, kupitia Chama cha Makini tunakwenda kutoa elimu bora, sio bora elimu, tunakwenda kutoa elimu bora, na tumesema imani yetu tutafanya jitihada za makusudi ndani ya serikali ya Chama cha Makini kuhakikisha ya kwamba kijana wa Kitanzania tutampatia elimu inayopatikana sehemu yoyote duniani kwa gharama za serikali. Kwa hiyo vijana wangu wa chuo kikuu wakae mkao wa kutuunga mkono. Hakutakuwa na kurejesha fedha yoyote. Tutakwenda kuimarisha masuala ya bumu kwa wanafunzi, tunakwenda kuimarisha masuala yote yanayohusiana na wanafunzi wa vyuo na wanafunzi wa sekondari mpaka shule za msingi hadi chini kindergarten. Ndugu zangu, nimezungumza zaidi shairi. Tumefanya research, tumebaini ya kwamba Watanzania vijana wako milioni 21.3. Tumesema zaidi shairi, endapo mtaiamini serikali ya Chama cha Makini na kunichagua mimi Costa Jimmy Kibonde na hatimaye nikatangazwa kuwa mshindi tarehe 29, kila kijana wa Kitanzania tutamgawia ekari 5 bure.
Pongezi kwa chama chetu cha Makini, natoa pongezi kwa chama chetu cha Makini.
Asante DJ, asante DJ. Na tumebaini ya kwamba vijana wengi wa Kitanzania hawaaminiki kwenye taasisi za fedha. Hivyo basi serikali ya Chama cha Makini pamoja na kuwapa vijana ekari 5, hizo ekari 5 serikali itafanya mipango ya kimaksudi, inakwenda kuzipima zile ekari 5, na hatimaye kila kijana wa Kitanzania ambaye atapata zile ekari 5 tutampa na hati, ili mradi tu aweze kuaminika kwenye taasisi za fedha. Kwa kuwa Chama cha Makini kinakwenda kumkomboa Mtanzania kuondokana na jembe la mkono na hatimaye kukifanya kilimo kuwa cha kisasa na bora. Hivyo basi, serikali ya Chama cha Makini inakwenda kufanya mageuzi makubwa ya kiviwanda. Katika hivyo viwanda tunavyokwenda kuvianzisha serikali ya Chama cha Makini, viwanda hivyo ni pamoja na viwanda ambavyo vitakwenda kuzalisha mali zinazohusiana na kilimo, kwa maana zana zote, kwa maana ya pembejeo zote zitakwenda kuzalishwa na viwanda ambavyo vitaanzishwa hapa nchini. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Makini inasema ya kwamba mkulima yoyote wa Kitanzania atosubiria pembejeo, bali pembejeo ndizo zitamsubiri mkulima kwenye maghala ya serikali. Ndugu zangu, kwa kuwa kuna mpango maalumu wa kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania tunakwenda kuwapa ajira za kutosha, tunaamini ya kwamba endapo Oktoba 29 mtatupigia kura, tutahakikisha ya kwamba kila kijana wa Kitanzania anapata ajira. Tunakwenda kuanzisha ajira kwa vijana ambao hawatajishughulisha na kilimo, au vijana tumewekea mpango mahususi wa kuanzisha viwanda vya kutosha, na serikali pia inakwenda kuanzisha ajira mpya zaidi ya milioni 1. Hivyo basi, vijana wa Kitanzania mkae mkao wa kupata ajira kwenye serikali ya Chama cha Makini. Hivyo basi, nakuombeni sana mtuunge mkono, hatimaye Oktoba 29 muweze kutupigia kura na hatimaye tukatangazwa washindi na kuunda serikali. Kuhusu swala la afya, tumesema endapo mtatuamini na endapo mtatuchagua, tumesema dhahiri shairi tutajenga hospitali kila kata nchini Tanzania. Hapo vipi? Na si kwamba kujenga majengo, kwa sababu unaweza ukajenga majengo kwa maana ya hospitali za kata, alafu ndani ya hizo hospitali kusiwe kuna vifaa tiba. Kwa hiyo tutakwenda kuweka vifaa tiba kila hospitali ya kata, na pia unaweza ukaweka vifaa tiba kwenye hizo hospitali za kata na hatimaye wauguzi na madokta ukawa hauna. Lakini kwa kuwa serikali ya Chama cha Makini imelitambua hilo na imeliwekea mpango maalum wa kwenda kusomesha vijana wetu kwa kiwango kikubwa, na elimu hiyo tumesema popote pale duniani itakapopatikana, serikali itagharamia, vijana wetu watakwenda nje, watakwenda kusoma na hatimaye watakuja kwenye hizo hospitali tunazozitegemea za kata, na tutawapa ajira kwa ajili ya kuhudumia Watanzania ili waweze kusukuma gurudumu la maendeleo, kujenga uchumi wa nchi yetu.
Tunatoa pongezi kwa chama chetu cha Makini, tunatoa pongezi kwa chama chetu cha Makini.
Asante sana ndugu zangu. Serikali ya Chama cha Makini tumesema ni dhahiri shairi. Tumefanya mawasiliano na nchi mbalimbali duniani, tumebaini ya kwamba zipo nchi ambazo wana uhaba wa wafanyakazi katika nchi zao. Kwao kutakuwepo mpango wa kimaksudi. Serikali ya Chama cha Makini itawatafutia ajira vijana wake ili waweze kwenda kutumikia huko, lakini wakati huo huo watarudisha hizo rasilimali nchini kwao na hatimaye nchi yetu ikapata uchumi na tukasonga mbele. Hivyo basi, kupitia hili ninawaahidi vijana wa Kitanzania, msiwe na wasiwasi na Chama cha Makini. Tarehe 29 Oktoba mjitokeze kwa wingi, Muende mkatupigie kula na hatimaye tutangazwe washindi. Na mimi mgombea wenu sina shaka yoyote, kwa kuwa ninaiamini Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Wamekuwa wakitushirikisha kwenye kila mchakato. Hivyo basi, kupitia kushirikishwa kwenye michakato yote ya kikanuni na kisheria, tunaamini ya kwamba tunakwenda kushinda na kutangazwa. Makini, ukilala usingizi. Ndugu zangu, chama changu kimejipambanua vyema sana. Hivyo basi, ninaamini serikali inayokwenda kuiunda, ninakwenda kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Ahadi yangu kwa Watanzania baada ya kunichagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya siku 100 za kwanza ninakwenda kufanya mabadiliko kidogo ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kutambua serikali ya umoja wa kitaifa. Ndugu zetu wa Zanzibari wenzetu, wao serikali yao ni ya umoja wa kitaifa. Maana yake nyepesi ni nini? Yeyote yule Zanzibar anayekwenda kujinadi, anayekwenda kuomba kura kwa Wazanzibari, anaamini ya kwamba hata kama ataukosa ule urais anaoutaka, ana hakika kwa yeyote yule atakayeshinda Zanzibar anakwenda kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ile serikali inatokana na katiba ya Zanzibar. Hilo ndilo nakwenda kulifanya mimi Costa Jimmy Kibonde ndani ya siku 100, kwenda kubadilisha baadhi ya vipengele vya katiba ili viniruhusu, kwa sababu mimi nina imani baada ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kunitangaza kuwa mshindi na hatimaye tarehe 5 mwezi wa 11 nikiapa pale uwanja wa Taifa, shamba la bibi, nikifika Ikulu ndakuwa na jukumu kubwa sana la kuunda serikali, lakini siwezi nikaiunda hiyo serikali ya umoja wa kitaifa ili yali pale tayari ndakuwa nimeapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitetea. Hivyo ndugu zangu, ndani ya siku 100 nitafanya mabadiliko ili sasa viongozi wote wa vyama 17 wanaoshiriki katika hizi mbio za urais, ninawaahidi wote 16 waliobaki, ninawaahidi nitawapa ajira kwenye serikali yangu. Na nimeshazungumza mapema sana kwamba nikiingia Ikulu, kwa sababu ziko ajira ambazo haziwezi zikanibana kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri, mtu wa kwanza kumwajiri pale Ikulu nitakapoingia Ikulu chop ni Daktari Samia Suluhu Hassan.
Costa Kibonde raisi.
Ndugu zangu, kwa nini ninakwenda kumwajiri Mama Samia? Hilo lazima Watanzania mnielewe, kwa sababu wapo watu wanaojaribu kukwepesha ili tarajio langu. Tarajio langu, nimegundua kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mbobevu kwenye masuala matatu makubwa ya kimsingi ambayo mimi binafsi Costa Jimmy Kibonde yamenigusa. Jambo la kwanza, nimemgundua Mama Samia ni mwanadiplomasia mzuri wa masuala mazima ya kimataifa. Jambo la pili, nimegundua kwamba Mama Samia ni mwanadiplomasia mzuri kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Jambo la tatu, nimegundua kama Mama Samia ni mwanadiplomasia mzuri wa mambo ya kisiasa. Hayo mambo matatu yamenivuta na yamenishawishi, na mimi tayari nimeishawishi kabineti yangu kwamba nitakapoingia Ikulu mtanisamehe, mtu wa kwanza kupa ajira ni Mama Samia. Na ndio maana nikasema Nikishinda urais, Mama Samia atabaki Ikulu. Kwa hiyo kubaki kwake Ikulu, Costa Jimmy Kibonde anakwenda kuwa rais wa awamu ya 7 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mama Samia anakwenda kufanya kazi ya kidiplomasia kwenye madawati matatu, ambayo yale madawati yote matatu Mama Samia anakwenda kuyaongoza kuwa mkuu wa masuala ya kidiplomasia ndani ya Ikulu ya Magogoni. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza. Watu wengine wote mtanisubiria tutakapobadilisha mfumo wa katiba, ninakwenda kuwaingiza wote, kwa sababu tumeamini ya kwamba wagombea wote wana nia thabiti na wana nia njema kabisa ya kujenga nchi yao kwa maslahi mapana ya taifa. Hivyo basi, wagombea wenzangu wote msio na wasiwasi, na raha zaidi niliyoiona, kwa sababu nimetembea mikoa 10 kwenda kutafuta wadhamini, nimebaini ya kwamba vile vipaumbele vyetu vitatu Watanzania wamevikubali, na ninaamini ya kwamba kupitia Watanzania kuvikubali vipaumbele vyetu watakuwa hawana sababu ya kuto kutupigia kula na hatimaye tukatangazwa washindi. Hivyo basi, ninawaomba sana Watanzania popote, najua mkutano uko live, popote wanaponisikiliza, naomba wakanipigie kula za kutosha na hatimaye niweze kutangazwa kuwa mshindi. Ndugu zangu, kuna mwanasiasa mmoja alinizungumza. Hii nia yangu ambayo ni nia njema ya kulifanya taifa la Tanzania tuwe na umoja na mshikamano. Akasema kuna wanasiasa eti wanasema, huyu lazima nimtaje kwa jina, ndugu yangu Humphrey Polepole amenizungumza na amesema ya kwamba wapo wanasiasa uchwala wanaosema wakishinda watambakiza Mama Samia Ikulu. Mimi ndio nilisema hilo jambo, lakini nataka niwaambie Watanzania, lazima mkubaliane na mimi, nchi yetu inahitaji umoja na mshikamano. Amani tuliyoirithi kwa waasisi wa nchi yetu, na sisi tuna kila aina ya sababu ya kuiendeleza. Hivyo ndugu zangu, naomba Watanzania wenzangu popote wanaponisikiliza waweze kumpuuza huyu Humphrey Polepole, kwa sababu tumebaini, tumegundua ya kwamba Humphrey Polepole alikuwa ni mmoja wa wanamtandao ambao walikuwa wanataka kumuondoa Dr. Samia Suluhu Hassan ili asiwe mgombea wa Chama cha Mapinduzi kinyume na utaratibu wa chama chao. Kwa hiyo hilo dili lao baada ya kuharibika, Humphrey Polepole amekuwa ndio kinara wao wa kupiga kelele na amekuwa ana create mambo mengi. Sasa sisi tunasema hivi, sisi ndio wagombea wa Tanzania, na hayo anayoyaongea tumeyatathmini, tumeona yanaleta uvunjaji wa amani nchini Tanzania. Hivyo basi, kupitia hadhara hii ninawaomba mumpuuze Humphrey Polepole. Yule ndio mwanasiasa uchwala, ni mwanasiasa uchwala, na Chama cha Mapinduzi watajuta hata kwa nini walimpa ukatibu mwenezi, kwa sababu haya maneno angeongea alipokuwa katibu mwenezi wa chama, lakini amekuja kuongea baadaye baada ya kuona lile dili lao limestukiwa na Chama cha Mapinduzi. Hatimaye yeye ndo anajifanya kuwa na hasira nyingi na kuongea maneno ambayo yanatugawa Tanzania. Hivyo rai yangu mumpuuze. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kulingana na muda umetuishia, naomba niendelee kuwasihi kudumisha amani, umoja na mshikamano kwa Watanzania. Na tarehe 29 kila mmoja wenu Akamshawishi na mwenzake asubuhi na mapema, mkampigie kula Costa Jimmy Kibonde ili awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania hoye! Tanzania safi! Asanteni kwa kunisikiliza.